Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho ametupa tena cha kuweza kuifikia siku hii ya leo. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki, lakini pia azidi kukutunza na kukufundisha sawa sana mapenzi yake. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa siku hii ya leo ametupa kututazamisha kwenye kichwa cha somo kinachosema watashindana nawe lakini hawataweza. Watashindana nawe lakini hawataweza. Mstari utakao tuongoza unatoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 41 na mstari wa 11. Isaya 41 na mstari wa 11. Nitasoma kama Biblia yangu inavyosema. Neno la Mungu linasema, tazama wote waonao hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa katika maisha yetu kuna watu ambao wanashindana na sisi. Katika maisha yetu kuna watu wanaotupiga vita. Katika maisha yetu kuna watu ambao hawatamani kuona tukiinuka, hawatamani kuona tukiendelea kutoka pale tulipokuwa na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema kwamba mimi hakuna mtu ambaye ananipiga vita, lakini kiukweli ni kwamba hata kama hawapo wale ambao unaweza ukaona katika macho ya nyama, lakini katika macho ya rohoni wapo. Kwa sababu binadamu ndio viumbe ambao ni wa ajabu sana, kwamba mtu anaweza akakuchekea ukiwa umesimama naye hapa, lakini tu kisha mgeuzia mgongo akaanza akakasirika. Haujamfanya mtu kitu chochote, haujamkosea mtu, lakini tu from nowhere mtu anakuwazia mabaya, lakini from nowhere mtu anatamani kuona unaharibikiwa, from nowhere mtu anatamani kuona kwamba hauendelei mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa neno la Mungu limekuletea tumaini katika siku hii ya leo ya kwamba wote ambao wanaona hasira juu yako watatahayarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaongezea pia kusema na watafadhaika. Watu wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu, wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wataangamia? Kwa nini watakuwa si kitu tena mbele yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Bwana atakuwa upande wako ili kuweza kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Kutoka 14:14 anasema kwamba Bwana atawapigania ninyi, mtanyamaza kimya. Hayo yalikuwa ni maneno walikuwa akiambia wana wa Israeli. Walikuwa wakipewa mtazamo au wakipewa picha ya kwamba anayewapigania ni Mungu, anayewashindia ni Mungu. Hata kama ikitokea wamekwenda huko mbele wakakutana na maadui, wakakutana na watu ambao hawawazii mema, lakini Mungu atasimama upande wao ili kuweza kuwapigania. Kitu kikubwa kwao ni kuendelea kumwamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa na wewe katika hiyo changamoto unayopita, aidha ni ya kukataliwa na watu, kuchukiwa na watu, watu wanakuwazia mabaya, watu hawataki kuona ukiendelea, watu hawataki kuona ukiinuka hapo ulipo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu ndiye atakaye kupigania. Usitafute kushindana na mtu, usitafute kugombana na mtu. Kumbuka kwamba wakati wote ule unapotafuta kushindana na mtu, unajipotezea muda wewe wa kufika kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu leo utakaposema kwamba nataka kushindana na mtu fulani, kwamba mtu fulani anataka kushindana na mimi, kwa na mimi natakiwa niingie kazini kuweza kushindana na yule mtu, uwe na hakika ya kwamba huo muda ambao utautumia kushindana, ungeutumia kwenye kufanya vitu vyako vya msingi, ungefika mbali. Ungeutumia kutafuta namna ya kujiboresha na kujifanya kuwa bora zaidi, ungefika mbali. Usingekuwa katika hicho kiwango ulichonacho leo. Lakini shida yetu sisi wanadamu leo imekuwa ni kwamba hatumpi Mungu nafasi ya kutupigania, hatumpi Mungu nafasi ya kusimama upande wetu ili kutushindia, bali tumeamua kutumia nguvu zetu wenyewe, tumeamua kutumia akili zetu wenyewe kwenye kupambana na watu. Lakini kumbe neno la Mungu linasema ya kwamba watu wanaopigana na sisi, watu wanaoshindana na sisi hawatatushinda na watakuwa si kitu mbele yetu, kwa kuwa Bwana ndiye atakayekuwa akitupigania. Lakini sisi tumejipotezea ushindi kwa kutafuta kugombana na wale watu, kwa kutafuta kushindana na wale watu. Tumeona kwamba nikisema kwamba huyu mtu ni muache, nitaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye ni dhaifu, nitaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye sijiwezi. Kwa tukaamua kutumia mikono yetu, tukaamua kutumia nguvu zetu kupambana na wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukajikuta ya kwamba tunapoteza muda, na ndio maana unaweza ukajiona kwamba kwa nini kila siku niko pale pale nilipo kila siku? Kwa nini? Kwa sababu umeamua kujipigania mwenyewe, hukumpa Mungu nafasi ya kuweza kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma katika hichi kitabu cha Zaburi 124 na mstari wa kwanza ule wa pili na wa sita, anasema kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanadamu wanaweza wakapambana na wewe, wanadamu wanaweza wakapigana na wewe, lakini uwe na hakika ya kwamba Mungu anapokuwa upande wako anakusaidia kushinda. Mungu anapokuwa ndani yako anakupa ushindi, hata kama wao wakiwa ni wengi kiasi gani, hata kama wao wakiwa wamejipanga kiasi gani, lakini uwe na hakika ya kwamba ukampa Bwana nafasi ya kukupigania, ukampa Mungu nafasi ya kukupigania, uwe na hakika ya kwamba utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika macho ya mwili wanaweza wakakuona ni mtu mmoja tu, wakasema kwamba twende sasa tutamshinda kwa sababu yeye yuko peke yake, lakini sisi tupo wengi. Lakini katika ulimwengu wa roho, walio upande wako ni wengi kuliko maadui zako, wanaokupigania ni wengi kuliko maadui zako. Ukiangalia mfano mzuri ni kipindi kile cha Elisha. Mtumishi wake anaona majeshi makubwa, majeshi ya watu wengi wanakuja kuwapigana nao, na wenyewe walikuwa ni watu wawili tu. Anamwambia bwana yake, anasema tazama, majeshi yanakuja upande wetu na ni majeshi mengi sana. Elisha anamwambia yule mtumishi wake, anamwambia ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko maadui. Lakini mtumishi wake haamini kama walio upande wao ni wengi kuliko maadui. Kwa sababu gani? Macho yake yalikuwa yamefumbwa, haoni kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Elisha akamwambia Mungu amfungue macho ili yule mtumishi ili aweze kuona majeshi yaliyo upande wao. Na baada ya kufunguliwa macho yake akashangaa kuona ni majeshi makubwa, majeshi yamebeba silaha kali, majeshi ambayo hayalingani, yani hauwezi ukalinganisha hata na yale majeshi ambayo yalikuwa yamekuja kuwavamia. Akashangaa na yeye akapata tumaini ya kwamba kumbe hatuko peke yetu, kumbe kuna Mungu anayetupigania, kumbe kuna Mungu anayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uamini ya kwamba hiyo vita unayopigana haupigani peke yako. Yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekushindia, yupo Mungu ambaye halali, yupo Mungu ambaye haachi mguu wako usogezwe. Anakulinda usiku na mchana, anakulinda usiku na mchana, anakupigania wakati unapopita kwenye shida, anakupigania wakati unapopanga vikao sirini ili kuweza kukuangusha. Lakini yeye Mungu ni mwaminifu, anakuja na kuzifungua hizo siri zao, anakuja na kukuonyesha ya kwamba mwanangu, unatakiwa kusimama, unatakiwa kusimama kwa sababu wanayoyapanga juu yako si mazuri, lakini mimi nipo ili kukupigania, lakini mimi nipo ili kukushindia. Kwa uwe na hakika ya kwamba Mungu atakupigania, uwe na hakika ya kwamba Mungu atakushindia. Anakwambia, je, si mimi niliyekuamuru wewe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, anasema nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu yuko upande wako, hauna haja ya kuogopa. Hata kama wakukalia vikao wanakusengenya, wewe simama na kitu kimoja tu ya kwamba sijaja duniani kuzurura, wala sijaja duniani kushikia ni nani anasema nini na juu ya maisha yangu, lakini nimekuja duniani kwa sababu ninayo kazi ambayo natakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisema, ukizingatia kila kitu ambacho wanadamu wanakisema, uwe na hakika ya kwamba utachelewa sana katika kulitimiliza kusudi la Mungu juu yako. Utachelewa sana kufika katika hatima yako. Lakini kila siku wewe endelea kujinoa katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka juu yako. Endelea kujinoa katika maono ambayo Mungu amekupa. Wanadamu wakiendelea kusema waache waseme. Wanadamu wakiendelea kukusimanga waache waendelee kukusimanga. Lakini wewe unaamini ya kwamba yupo Mungu anayenipigania. Mimi nitaendelea kufocus na kusudi la Mungu, nitaendelea kufocus na maono ambayo Mungu amenipa, nitaendelea kufocus na kazi ya Mungu, nikiamini ya kwamba haya wanayosema yaliyoko sirini si mimi ninayejipigania, wala si mimi ninayetakiwa kuongea, lakini yupo Mungu atakayeongea kwa ajili yangu, yupo Mungu atakayesema kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu katika Zaburi ya 121, neno la Mungu linasema kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watesi wako watakapokuja ili waweze kupigana na wewe, watamkuta Bwana anailinda nafsi yako. Watakapokuja ili wakuangushe, watamkuta Bwana amesimama mlangoni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba aandaa meza machoni pa watesi wangu. Watesi wapo, lakini meza inaandaliwa. Watesi wapo, lakini Mungu anaendelea kufanya kazi yake katika maisha yako. Watesi wapo, lakini Mungu anaendelea kukuinua. Watesi wapo, lakini bado unaendelea kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe umeshindwa kuendelea kwa ajili ya maneno ya watu, kama umeshindwa kuendelea kwa ajili ya kile wanadamu wanachokisema juu yako, uwe na hakika ya kwamba umeamua tu mwenyewe. Ni kwamba haujaamua kumpa Mungu nafasi ya kupiganie. Lakini ukimpa Mungu nafasi ya kukupigania, utajikuta kila siku unaendelea. Hata wakisema nini, wewe utaendelea. Wakati ambapo wanaweka vikwazo, wanashangaa kuona ukifanikiwa. Wakati ambapo wanaweka beria ili usiweze kupita, watashangaa kuona unastawi, kwa kuwa si wewe unayejipigania, si wewe unayejipigania, lakini ni Mungu anayekupigania. Wakati wanakuja kuweka uchawi katika biashara yako ili usiendelee, Biblia inasema kwamba hakuna uchawi utakaosimama katika nyumba ya Israeli. Kwa uwe na hakika ya kwamba wakati watakapokuja kupanda magugu, Mungu atafanya kazi ya kuyang'oa. Wakati watakapokuja ili wakuangushe, Bwana atakusimamisha, atasimama katika miguu yako na atakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi ya kupiganie, mpe Mungu nafasi awe upande wako. Usikubali wanadamu wakuangushe, usiyasikie maneno yao. Hebu funga masikio, wewe sikia tu kile Mungu anachokwambia. Jifunze kutazama mbele, jifunze kumtazama Mungu, kwa kuwa huyo ndiye aliyebeba ulinzi wako, huyo ndiye aliyebeba uzima wako. Wanadamu watakusema, wanadamu watakushimanga, lakini hawana cha kuzuia katika maisha yako, kwa kuwa anayeamua mlango wa baraka ufunge na ufunguke ni Mungu. Anayeamua baraka ziingie katika maisha yako ni Mungu. Wanadamu wanaweza kusema tu, lakini hawana cha kufanya katika maisha yako, kwa kuwa mwenye jukumu la kukulinda wewe, mwenye jukumu la kuangalia hatua zako zinaendaje ni Mungu tu, na Mungu pekee ndiye atakaye kulinda, na Mungu pekee ndiye atakayezisimamia hatua zako. Kwa usiwape nafasi wanadamu ya kuweza kukatisha tamaa, bali Mungu yuko upande wako, atakushindia, atakupigania, atakulinda. Wakati mwingine utakuwa unahisi ya kwamba unatembea peke yako, lakini wingu la Mungu litakuwa likikufunika, uwepo wa Mungu utakuwa ukikufunika, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe kila uendako. Kwa hiyo usijikatie tamaa, endelea kumwambia Mungu ya kwamba ninakuamini na ninaamini ya kwamba ulinzi wako juu ya maisha yangu ni 100%, na uendelee kumwamini ya kwamba Mungu anakulinda, na hata watesi wako wafanye nini, lakini bado yuko Mungu atakaye kupigania. Hata waseme mabaya, hata wakutabirie mabaya, lakini yupo Mungu ambaye atakupigania. Yupo Mungu ambaye anakupigania usiku na mchana. Yupo Mungu ambaye atasimama katika ziki zako. Yupo Mungu ambaye atakusimamia wakati ambapo watapanga mabaya juu yako. Kwa usimwogope mtu wala usitishike. Endelea kusimamia katika msimamo wako, focus na kusudi la Mungu, focus na maono yako, focus na kalama yako, kipawa na kile Mungu alichokiweka ndani yako. Hata kama ukienda sehemu wanakukataa, wanasema ya kwamba eti wewe huwezi, wewe sema ya kwamba yupo Mungu anayenipigania na kile Mungu alichokiweka ndani yangu si bure, kwa kuwa Mungu anakilinda kile alichokiweka mbele yako. Leo atakapoacha kukulinda ukaondoka duniani, ina maana kwamba ile kazi ambayo aliipanga ili uweze kuifanya haitofanyika. Kwa Mungu atakulinda kwa namna yoyote ile, atakulinda na watesi wako wanaokutafuta usiku na mchana. Kwa muamini Mungu kwamba ana uwezo wa kukulinda, lakini pia muamini Mungu ya kwamba hakuna jambo litakalosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, hakuna kitu kitakachosimama kinyume na mpango wa Mungu, iwe ni watu, iwe ni ndugu zako, na kikasimama, kwa kuwa Mungu yuko upande wako kukulinda na kukupigania. Hakuna litakalosimama upande wako ili kukuangusha na Mungu akaliacha. Kwa uwe na hakika kwamba Mungu atakupigania na kukulinda. Nikutakie jioni njema na wakati mwema. Neema na mkono wa Mungu vikulinde na kukufunika. Mungu akutunze sasa na mapenzi yake. Mungu akufunike na kukulinda. Amen.